Kwa Felista bule.
Eh, ni mimi. Kwani una shida gani?
Sasa hapo unapajuaje hapo?
Ah, achana mimi bwana. Mimi niko na mambo yangu. Na sitaki unifuatilie.
Dakika mbili. Dakika mbili tuongee.
Pata shughuli zako bwana.
Felista.
Ah ah, pata shughuli zako. Mbona tena? Acha kusuasua kijana.
Ma. Ma. Ma.
Karibu baba.
Shikamoo.
Karibu. Marahaba, niambie.
Salama sana.
Haya, karibu.
Asante.
Haya, nani?
Masi, nimekwambia mimi nilikuwa natoka kidogo. Sasa nimerudi saa hii na hii ni zawadi, hii ni nguo yako ya birthday ma.
Wow. Nguo yangu ya birthday.
For you. Yes ma. Hiyo ni nguo yako ya birthday.
Vitu vimenoga.
Hiyo ni nguo nimefikiria mimi mwenyewe nikuletee kama mama, nguo ya birthday.
Imenoga, imenoga. Asante.
Kwa hivyo hiyo siku ma, tafadhali hiyo nguo pinda hiyo hiyo, vaa hiyo mama.
Mm. Asante, asante baba.
Sawa ma?
Asante.
Okay.
Haya. Kwa hivyo na lengine wacha nikajaribu nguo yangu.
Ah, mimi nasema tu nakuombea hiyo siku ifane, lakini nguo ya birthday ndio hiyo mama, uvae hiyo mama.
Haya.
Sawa?
Ah, sawa sawa.
Haya, wakati mwema mama.
Asante. Haya.
Haya.
Wow, you look very smart.
Oh wow.
Woo!
Thank you. Guess what?
Wow. You look very smart.
Guess what?
Yes.
Zawadi ya Robi hii.
Wacha.
Amenunulia mwanangu. Ah?
Ngoja niweke hapa juu. Tukuangalie vizuri mrembo.
Hmm?
We,
Mwacha mila mtumwa.
ah, we.
Ah?
Hey! Huyu sasa ndo mwana huyu.
Hmm?
Huyu ndo mwanao huyu.
Hii basi nitang'ara hivi hiyo siku ya birthday.
Vaa hii siku ya birthday nakwambia imekupendeza. Uko mng'aa.
Nakata keki na hii mwanangu.
Eh,
Mm.
hii ni wapi jamani hii na mimi niitishe yangu.
Ah, ah. Siyajui. Siyajui. Lakini kamuulize. Nasikia kuna Dodo collection huko.
Wacha.
Mm. Sasa nadhani amenunua huko, sijui, lakini zaidi muone yeye akwambie.
Kwambia wewe. Sasa huku ndo kuzaa.
Mm?
Yaani mtoto anakujulia.
Mzaa chema mwanangu.
Nakwambia lenda akaangalia hichi cha mpa mama hichi kakuletea.
Mzaa chema. Hai, karibu.
Asante.
Karibu. Ah, umembebea nini na wewe? Na kuona una vidude vidude hapa.
Nakwambia mimi kwa zawadi kangu tu kadogo haka nikasema ngoja nimpelekee dadangu.
We Felista, hakuna zawadi ndogo dadangu eh. Zawadi ni zawadi. Kwa hivyo.
Hata mkono pia.
Sasa leo ni ile siku ambayo tumesubiria kwa hamu sana. Nafikiri kila mmoja yuko na tabasamu zake, yuko na raha yake. Ile siku kubwa kusherekea kuzaliwa kwa mama yetu Dolly. Lakini kwanza kabisa naona Robert na mchumba wake anaingia, tuwasimame tu. Huyu ni Robert.
Mwenyewe amefika na mchumba wake.
Ndio, hii inavaa damu, hii nyingine inavaa wachela.
Sasa Masai, sasa nataka tufanye vitu kwa mpangilio. Sawa? Hii siku ni kubwa kwa mama yetu ama bosi wetu.
Si ndio?
Kwa hivyo tutafunga macho sote. Tukifunga macho tunaanza kuimba happy birthday to you. Kile kuimba cha birthday vile. Alafu usifungue macho mpaka mama atakapofika hapa, sawa? Tunakubaliana? Tunaenda nalo sasa, tutafunga macho sote. Funga macho.
Sasa tunafunga
Funga macho, funga macho. Happy birthday
to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dolly. Happy birthday to you.
Fungueni sasa.
Inameremeta.
Yeah, nice.
Inameremeta.
Ng'ara kweli.
Karibu.
Karibu mrembo.
Baby girl.
Sasa hapa kinanuka tu. Unaona kana. Not really.
Mama, yaani umeamua kuniaibisha kiasi hichi?
Waibisha?
Umeamua kuniaibisha namna hii mama?
Sasa nenda wapi? Mimi siondoki, nataka kukunywa. Mimi siondoki na kunywa mwanzo.
Kwani sherehe imekuwa karaha?
Nakwambia wananiachia mimi. Mara sitaki kujua mimi najali pesa lini kukunywa kabisa.
Zitakuwa hizi vitu.
Na sasa nini wewe?
Hizi vitu zitakuwa, achana nazo. Sasa zote unaziweka mahali pamoja hizo
Sasa kama imetoka si mimi ndo nitakunywa peke yangu. Kwani unaogopa nini?
Angalia huyu hero naye.
Tunakuta tunakata na kakeki tunakula.
Sasa tumebakishwa sisi.
Tunasherehekea. Tunasherehekea, si ndio? Sabia.
Unaona vile Vincent wako alivyo? Yeye ndiye ameharibu ile shughuli.
Vincent?
Vincent kwa unasema
Huyo Robin ndo ameharibu hiyo shughuli.
Haya, ameharibu na nini?
Mtoto huyo ndo first born. Basi kueleweka heleweki.
Wataka elewekeje wewe?
Hebu mwangalie Robi, umwangalie na Vincent.
Sikiza nikwambie, yule ana heshima zake. Lakini huyu wako huyu, badala wewe ukae na yeye umweleze vizuri, wewe nawe uko hivi.
Heshima gani basi? Mtoto ukimwangalia hivi ni kama hiyo miezi yake haikufika, alizaliwa na miezi 7, sijui ni 6.
Unaona sasa matusi hayo.
Mtu haeleweki kwa mpaka kwa mamake ameshinda.
Matusi hayo. Chunga na mdomo wako mtoto. Una tabia mbaya sana.
Kila kitu ni Vincent, kila kitu ni Vincent. Ama hamtaki venye Vincent yuko vizuri ndo hamtaki.
Uko vizuri na nini? Mwenzake ana akili zake timamu. Vincent wako kurupuka mpuka tu.
Akili gani? Akili gani zenye ako nazo? Angelikuwa mpaka saa hii bado anakaa kwa mamake tena ni first born. Sasa ingekuwa ashanunua shamba amejenga vizuri na yeye.
Kila mtu hapa duniani kwa mamake. Huyo Vincent wako ni kwa mamake, Robi ni kwa mamake.
Sasa atakaa hapo mpaka atoke mvi, si ndio?
Eh?
Unamtetea, si ndio?
Namtetea. Maanake ana tabia nzuri.
Kwa hivyo umeniita hapa ili uniambie hivyo kwa
Mkanye, ukikaa naye mwambie. Unasikia? Ukikaa na yeye mwambie, mwambie.
sasa sijasikia kitu. Sijasikia kitu.
Wewe nawe acha hizo tabia zako za kulewa na kutukana watu.
Tabia gani?
Kristo.
Na nini wewe?
Mtoto wangu uko wapi?
Mtoto wako?
Mtoto wangu. Umesahau?
Yaani wanauliza kuhusu mtoto wewe.
Sasa niulize nani kama sio wewe?
Ulimwacha wapi mtoto wako?
Nilikuachia wewe hata kumuona ajabu ya mtoto wangu.
Mimi?
Japo hata sura yake tu peke yake.
Tena uko sawa kweli?
Niko sawa, ndio maana nataka kuona mtoto wangu.
Sina mtoto wako.
Wewe si ni Felista wewe?
Ni mimi kabisa, lakini mtoto wako nenda ukamwangalia huko majalalani huko, ama angalia huko masokoni masokoni huko.
Ah, come on. Usiwe hivyo nawe. Japo basi hata picha yake nimuone tu mtoto wangu mimi.
Yaani mimi nakosa kazi na kuletea picha ya mwanao. Kwa kuwa
Tafadhali Felista, tafadhali nakuomba, niko chini ya miguu yako, nione mtoto wangu tu mimi tafadhali.
wewe sasa wakati huo ulivyoniacha na mimba mimi ulikuwa tena unatarajia kupata mtoto kweli?
Tuache hayo yalipita, tugange yanayokuja bwana.
Sasa ataachiwa nani hayo yaliyopita, ataachiwa nani?
Tafadhali.
Venye ilivyo acha hivyo alivyo. Tuangalie haya mengine, tumeonana bwana, tafadhali niambie tu yuko wapi mtoto wangu mimi.
Usiniulize kuhusu mtoto wako.
Tafadhali Felista bwana.
Niache mimi. Ah.
Usiwe na koro Felista.
Wewe nitakugota mimi. Mtoto wangu, mtoto wangu.
Tafadhali Felista.
Kamtafute huko.
Mwanzo hata sijui ni mwanaume, sijui ni msichana.
Ehe, hujui ndio wataka kujua. Sina mtoto wako, tafuta mtoto wako. Nyoo. Na haya kama dagaa.
Felista. Felista.
Kwenda zako. Sitatize.
Felista. Felista.
Oh,
Naam.
kuna tatizo?
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi nakuona huko sawa.
Ndio kabisa utegemee. Wajua siko sawa kwa sababu unaona hii event ya jana imenitatiza akili sana.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua mimi nilikuwa na matarajio yangu kwamba hii function itakuwa nzuri na especially mama atafurahia, atakuwa na raha siku yake ya kuzaliwa. Lakini kinyume na hayo, ile vurugu lililotokea jana mimi yani sikupenda kabisa. Niliona nimedharaulika kwa sababu mimi nilitafuta nguo kabisa nikamnunulia nguo mama.
Ero, aye. Unaona vipi ile shughuli ya jana?
Ah, ile shida jana. Tunakosa kwa mimi.
Kwa nini unakosa kuamini?
Ile msichana ile ingine.
Nani?
Ile inakwanga uchi uchi.
Vero.
Sio ndo naharibu sherehe.
Hey, hata hujui wewe. Robi.
Anani?
Robi ndiye aliharibu sherehe ya jana.
Sasa hujui kitu wewe.
Unaona pale kwa ni Vincent na Robi. Alianza kuondoka kwa ile shughuli nani?
Sasa kama ni Robi, lakini ile msichana ndio iliharibu. Hasa ni nguo gani? Maana hasa mtoto wa kike kabisa inavaa ile kitu inakuwa uchi. Inaona mali yote, inaona hii kabisa, inafungua kitabu.
Wewe ndio maana wewe unaitwa Hero. Hero. Mavazi na sherehe wapi na wapi? Unajua vitu vile tofauti hivi.
Sasa siko. Sasa kuulize, unaweza enda kwa sherehe kama haijavaa nguo vizuri?
Sasa ilikuwa mipango.
Sasa ile mbona ilikuwa inaona kabisa mpaka.
Wacha kumtetea Vero wewe.
Sasa wewe unaweza tembea kwa nini?
Shida yako mtetea Vero sana. Ule Robi ndiye aliharibu. Robi ndiye aliharibu ile shughuli jana. Robi ndiye aliharibu. Wewe shida yako ni Vero, Vero sababu anakaa.
Sasa hata achana na hiyo. Mimi nilikuwa nasema aje, niliona ile mtoto mwingine ilikuwa ina kama ina mtoto mwenzake. Ile kiuno imeenda huko nyuma.
Sikuona hiyo.
Sasa unaona watoto wazuri.
Shida yako ni hiyo wewe na wewe Hero, ngoja nikwambie. Mapenzi na wewe ni mbali sana. Kwa sababu gani?
Hata ni mbali sana.
Wewe lako ni geti pale, wale watoto kwangu
Sasa unajua sisi tuliumbwa Adamu na Hawa. Sasa wale ni wetu.
wale walikuja hapa jana kwa mambo mawili peke yake. Kwanza wakule keki kwa sababu hawajakula keki. Pili,
Tena isitoshe nilimtafutia nguo za ghali, nguo za kitamaduni. Ushaelewa? Ili ile shughuli iwe vizuri, yani iwe na raha, tu enjoy, tusikie raha. Lakini unaona sasa vile ilivyofanyika. Sikusikia raha.
Pole, lakini unajua nini? Mama yako alifanya uamuzi wa sawa sana. Mama yako ana hekima. Lakini unajua mama yako ana hekima sana.
Hekima gani?
Vincent pia alikuwa amemnunulia nguo. Sasa akaona si vyema akivaa yako wewe Vincent atakasirika. Akivaa ya Vincent wewe utakasirika. Sasa akaona ni heri kabisa nivae yangu kabisa tofauti, ili kila mmoja sasa asikasirike.
Lakini hayo hayakuwa matarajio yangu. Mimi nilikuwa nataka avae zile nguo zangu, pia mimi nisikie raha kama mtoto wake.
Basi hata usiwe na
Furahi.
haikuwa matarajio ndio, lakini sasa yeye naye hakutaka ile siku iwe vile. Alitaka tu iwe siku kama ya kawaida na pia yeye awe na amani na nyinyi muwe na amani. Yaani kila mmoja awe na raha.
Unajua ubaya.
Wewe usijali, si unajua mambo yangu.
Basi lete kitu ya kula.
Ukiingia jikoni tu usijali.
Lakini hiyo sikupe hofu, sawa?
Ah, sawa. It's okay. Hamna neno.
Sawa.
Gold diggers.
Oh.
Wakipata visa vyenye pesa, wanamnyafura, wanatoroka. Ndio maana walikuwa hapa. Wewe usiwapende wale.
Alikuwa anakuja kwangu.
Lakini ulionaje mimi? MCA nguvu.
Hata MCA kuku.
Ulionaje?
Wewe
Ulionaje? Shughuli kwa nimeipatisha juu kabisa.
na shinda inakuwaga huko kwa msitu inafanya sijui hata unafanyaje.
Hapa professional.
Mimi nilikuwa nataka ngoja, ngoja.
Niko na tatu.
Unajua ilikuwa inataka ile msichana ile yenye ilikuwa imeimbwa hivi. Walaiki. I swear labda sijui ana.
Wewe.
Ona ile msichana ikipita tena mimi nakula.
Wewe msichana tu.
Ile ikipita tena
Wewe wacha na msichana bwana. Tuongee hii kitu ya kule weka.
sasa hata ile ingine hata kama iliharibika.
Kwenda.
Na sasa nasema aje?
Mambo msichana usiongelee hapa.
Sasa hata kama utaongea
Tunaongea kuhusu venye iliendesha shughuli.
na shughuli gani?
Angalia.
Kwani mimi sikukuona, nilikuwa naogopa ile bosi kishirikishwa wewe na ulikuwa unaogopa hiyo.
Ipi? Ile hii dereva hii.
Ile nyingine. Hata alikuwa naona kifua inajaza hivi juu.
Ya, hakuna kitu pale. Ule hakuna kitu pale.
Ona kifua inajaza juu.
Kile kifua kile pale. Unajua mtu akifua inabaki ile sabuni inaitwaje ile? Ile sabuni.
Ati ile form, ile form.
Hiyo hiyo. Hiyo.
Ona alifanya anachanganyikiwa bwana.